Nchini na Afrika kwa ujumla, zaidi ya kampuni 100 zimeteuliwa kutoka barani Afrika ili kushindania tuzo mwezi ujao kutokana na mafanikio yao ya kibiashara. Akizungumza jijini Nairobi, mkurugenzi mkuu wa Jubilant Stewards barani Afrika Jared Ondo amesema kuwa nchi 18 kutoka barani Afrika zinashiriki katika makala haya ya 8 ya tuzo hizi zitakazofanyika tarehe 13 mwezi ujao wa Desemba. Tuzo hizi zinalenga kuwatia moyo na kuwapongeza wafanyabiashara na wajasiriamali kuzidi kufanya kazi kwa bidii na kukuza uchumi wa bara la Afrika.
From at least 18 countries across Africa. So we normally select these countries throughout the year. It's an annual event. So this process takes about a whole year to identify which are the best firms in various sectors. Event is basically to motivate and inspire entrepreneurs to go beyond the call of duty and do something for their community, their country, and the continent. And basically, when you see an entrepreneur or a business person is motivated, they are able to come up with more products or services and better the humanity.
Seeing what is happening in Kenya, our economic structures and everything is not favoring most of the SMEs. And you need to plug into a group. You need to be with us. You need to understand how do we venture into different trades, not only in Kenya, but across Kenya. How do we stand out? And most of the time, people always argue, why do I need an award? You've seen that most of the time when you do business, you feel like nobody's seeing you. You're not heard, you're not taken care of. And being part of the Elite Awards, it means that you're being taken care of.
Na mtazamaji, na sasa tufululize.